Israeli wakamkataa. Na wewe unaweza ukawepo ili uzae matunda. Sasa Mungu anaangalia kwako, kama mbegu iliyopandwa ina matunda yapi? Mti ulikuwa ni mchungwa, umepamba limao. Mti ulikuwa ni mpapai, umepamba limao. Lini sasa wewe ulikwenda kwa shabaha kwamba nikachume papai, unakuta limao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuzae matunda. Kwa nini watu hawazai? Hawajafa, hawajazikwa pamoja na Kristo na hawataki kufa. Halafu niwaambie, kufa ni kuzuri. Kwa nini kufa ni kuzuri? Njia ziko mbili za unyakuo. Njia ziko mbili za unyakuo. Njia ya kwanza ya unyakuo ni kufa. Njia ya pili ni kusubiri parapanda ya Bwana. Kwa hiyo nikushangae wewe Mkristo unayeogopa kufa, maana yake hutaki kuiona mbingu. Amina. Wewe hautaki kuiona mbingu. Mkristo aliyeokoka anapoona amekaribia kufa, anaona mbingu zinashangilia, anasema Yesu asante, njoo unitwae nikapumzike kwa Baba. Haleluya. Kubali unyakuliwe, sio unaanza kutoa manunguniko, unaanza kutoa lawama. Mkristo uliyeokoka ulikwisha kufa pamoja na Kristo, unaogopa mauti nyingine ipi? Ulikufa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo, ulizikwa pamoja na yeye, ulisulubiwa pamoja na yeye kwa njia ya ubatizo. Ndivyo amesema Warumi 6 mstari wa 3 mpaka wa 6 na kuendelea. Anasema tulizikwa pamoja na yeye, tulisulubiwa pamoja na yeye, tulipigwa pamoja na yeye, tuliteswa pamoja na yeye, na alipofufuka Kristo na sisi tumefufuka na yeye kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu hawana matunda yoyote, ni mti wenye miiba, yaani mtu akijigonga hapo anaumia kwenda na jeraha. Sio mti wenye kivuli. Mti wenye kivuli, mtu anatamani afike anakaa chini ya ule mti apate hewa. Sasa ni mti wenye kupukutisha majani yake, nani aende chini ya huo mti apate kivuli, apate hewa? Itoke wapi? Ni mti mkavu. Yesu anasema mbegu ya ngano isipoanguka chini ikafa haiwezi kazaa, na yo ikianguka chini ikafa itazaa matunda mengi. Yesu kama asingekufa, anawaambia wanafunzi wake kwamba Yesu ni mbegu, anatakiwa afe ili kanisa la Mungu lifufuke, ili kanisa la Mungu liinuke, ili kanisa la Mungu lionekane duniani. Alikubali kufa ili mimi niokoke, ili wewe uokoke, ili wewe upone. Ndio maana amesema Isaya 53, kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Alitemewa mate, alidharauliwa, alitukanwa, alionekana mtu asiyefaa kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu. Tumempa nini Mungu mpaka sisi tuonekane ni watu wa thamani mbele za Mungu? Tunalindwa na mamlaka ya Mungu, tunalindwa na mbingu. Wako watu wanalindwa na majeshi ya duniani, sisi tunalindwa na mbingu. Utawala wa kimungu ndio unaotulinda. Wako watu wanajitabisha kwa ajili yako, lakini hawafanikiwi. Kwa nini hawafanikiwi? Unalindwa zaidi ya ulinzi wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu nafsi wanaipenda. Nafsi wanaipenda sana. Nafsi wanaipenda sana. Lakini swala la kuzaa, nani asiyependa kuzaa? Nani asiyependa kuzaa? Anyoshe mkono, asiyependa kuzaa. Wote tunapenda kuzaa. Hey. Mimi napenda kuzaa na mtu mwingine anapenda kuzaa. Kama mtu anaweza kawa na mke wake hawana mtoto, hata kama mume hajasema, mawifi wataanza kusema, unakiona hiki kiwifi Wifi shida katujazia choo tu, yeye ni kula na kukimbia chooni, hatuzalii mtoto. Tulitoa posa hela ndefu sana, milioni 10, lakini hatuoni chochote. Yeye ni kutuza. Wewe unaweza chooni hauendi, anawajazia choo. Wewe mwenye kuzaa chooni hauendi. Ni kwa nini? Kwa sababu hazai. Na siku akizaa, machozi yake, fedheha yake imefutwa. Kila mmoja anatamani azae. Wewe unapenda kuzaa, mimi napenda kuzaa, na ninao watoto, na wale watoto wanatakiwa wazae. Amina. Kumbe kama kanisa, kama mtu uliyeokoka, unapaswa uzae matunda, uzae. Watu wakuone kama ni mji wa makimbilio, watu wakufuate wewe. Watu waombee, wapokee uzima, uonekane baraka mtaani, uonekane mtu wa watu na watu wa mtu, sio upo tu. Yaani unakufa watu wanashangilia. Walikuwa wanakula wali kwa Krismasi mpaka Pasaka au mwaka mpya. Siku hiyo umefumba macho, watu kilo 2 za mchele, kilo 10 za mchele zinaanza kununuliwa. Walikula nyama wakiwa wameambiwa na daktari. Siku hiyo wanavunja maagano ya daktari ili wapate kununua nyama na ubwabwa, kwa sababu fulani kafanya nini? Kafa. Ulikuwa kero. Yaani kero. Kwa nini uwe kero? Kwa nini uwe kero? Ni sasa unaweza ukatengeneza yale ulionayo, uwe mti wenye kuzaa matunda, umzalie matunda Kristo. Uwe mhubiri mzuri, uwe mwimbaji mzuri, uwe shemasi, uwe mzee wa kanisa, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mtume, mwenye kukarimu na azidi kukarimu, mwenye kufariji azidi kufariji, mwenye kukemea azidi kukemea, mwenye kufundisha azidi kufundisha, mwenye kuhubiri Injili ahubiri kwa uaminifu. Usijione kwamba umekuja hapa kwa ajili ya hasara. Hapana, huyo aliyekuita hakukuita tu ili ukae. Uje hapa umzalie matunda Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kwenye kuzaa ndipo watu wana kiburi. Anasema ipendaye nafsi yake huyo ameiangamiza, na aiangamizaye nafsi yake huyo ameisalimisha. Tukubali kuiangamiza nafsi. Yaani maana yake ujikatae, ujione wewe kwamba sio bora, bora Kristo. Usione maisha yako kama ni kitu, kitu ni Bwana Yesu. Usiuone uzuri wako kwamba ni uzuri, mzuri ni Yesu. Amina, amina. Hey! Yaani usijione shepu yako ulivyo, elimu yako ulionayo, fahari ulizonazo, mali ulizonazo. Muangalie Yesu kwamba ndiye mwanzo na mwisho, ambaye ana uwezo wa kupeperusha hata uzuri ulionao. Anaweza akapeperusha afya ulionayo kingine, halafu kaanza kushangaa watu, vipi huyu, mbona yuko hivi? Amina, amina. Kuzaa matunda yenye kumpendeza Mungu, matunda. Tena nasema mkiniheshimu na kunitumikia, Baba yangu wa mbinguni atawaheshimuni ninyi. Neno lenye heshima sana, neno lenye heshima, lenye baraka. Yaani rais wa nchi akuheshimu wewe, umempa nini? Yaani mfano wake, rais wa nchi akuheshimu wewe, mkuu wa mkoa akuheshimu wewe, afisa mtendaji tu akikuheshimu wewe unajisikiaje? Huyu mwalimu mkuu wa shule ya msingi hapa akikuheshimu wewe unajisikiaje? Yaani watu wakiona una urafiki na askari, yuko sawa, anaongea na watu wazito wazito. Huyu sio mtu mdogo, huyu mtu mkubwa. Sasa anasema ni zaidi ya kuzungumza, ni zaidi ya kuheshimiwa na huyo umpendaye na huyo akupendaye, ni zaidi ya kupendwa na bosi wako, ni zaidi ya kupendwa na mkuu wa majeshi, ni zaidi ya kupendwa na rais, maana umependwa na mbingu, umependwa na Bwana Yesu, na mbingu zinashangilia kwa Yako. Mpaka Mungu anajenga kikao na mtu mwingine. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Amekuona ulivyo. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Yaani mtu anapata kujivuna na jigamba. Umemuona? Kwa nini? Mungu anamheshimu Ayubu, kwamba chochote kikitokea Ayubu hawezi kunisaliti, hawezi kuniacha. Ayubu ninayemuelewa. Shetani anasema nitume niende. Ndiye nenda. Maana Ayubu amekuheshimu wewe kwa sababu ya ng'ombe, utajiri uliompatia na wale watoto. Mungu akasema, shida yako ni hiyo, nenda. Watoto na mali vyote. Ayubu alimwasi Mungu. Shetani hajachoka, mbabaishaji yule, karudi pale tena. Ebane, huyu jamaa, hebu niruhusu basi nikaguse afya yake. Mungu akamwambia nenda, roho yake usiguse. Mfupa kwa mfupa, nyama kwa nyama, lakini roho yake usifanye nini? Usiguse. Mungu anatambua hatima ya Ayubu, anamtambua Ayubu, na Ayubu anamtambua Mungu wake. Anajua ukuu wa Mungu, anajua mamlaka ya Mungu. Ayubu akiwa amemtumikia Mungu, amemheshimu Mungu, na mbingu nazo zikasema hatuwezi tukakuangusha, tutakuheshimu na wewe, maana ni heshima kwa heshima. Ukitangaza dharau watakudharau, ukitangaza heshima watakuheshimu. Ukijiona keki peke yako, wengine usione kama ni keki, imekula kwako. Waone keki wenzako, na wao watakuita keki, tena ya mayai, tena ya maziwa. Haleluya. Kama unajiona mimi tu, mimi tu, mimi tu, mimi tu, mimi tu. Walikuwepo warembo wazuri, wadada wazuri, vijana wazuri, walikuwepo hao wote wamefutika, umebakia wewe. Na wewe muda huo mwingine utaondoka. Jonasi ataondoka na mwingine ataondoka, wanazaliwa wengine. Uzuri wako sio kitu, mzuri ni Yesu. Utawala wako sio kitu, utawala ni Yesu. Ufalme wako, madaraka yako, elimu yako, mpe.